Habari wapenzi, karibuni katika channel ya Anna Claire Shija. Ni wakati mwingine tena nipata fursa ya kuweza kuwaletea video nyingine. Katika channel hii huwa tunazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo, tunapeana moyo, tunapeana maarifa ya namna nzuri ya kuweza kuishi maisha yetu ya kila siku na namna ya kuweza kuwa bora katika yale ambayo tunayafanya katika shughuli zetu za kila siku. Kwa hivyo nawakaribisha sana. Nawakaribisha wale ambao tayari mmekwisha subscribe katika hii channel na ambao mnaendelea kuangalia videos zangu. Asanteni sana kwa kunisupport. Asanteni sana kwa moyo ambao mnanionyesha. Unanipa pia nguvu ya mimi kuweza kufanya videos nyingi zaidi na kuweza kuongelea mambo mengi zaidi ili na nyinyi muweze kupata ujumbe, muweze kunufaika kwa namna moja au nyingine. Wale ambao ni wapya nawakaribisha sana. Kama hauja subscribe katika hii channel, tafadhali ninaomba usubscribe ili uweze kupata jumbe mbalimbali ambazo nitaendelea kuwa nazituma kupitia videos ninazo share. Basi na vile vile uweze kunisupport katika kuikuza hii channel iweze kuwafikia watu wengi zaidi na watu wengi zaidi waweze kufaidika na ujumbe mbalimbali ambao huwa nakuwa nautoa. Katika video ya leo nataka kuzungumzia namna ambavyo unaweza kutambua uwezo ulionao. Unajua watu wengi ni ambao mimi ninavyoona, ambao wengi ambao nimekutana nao na katika maisha tu ya kila siku, inawezekana ukashindwa kuweza kufikia yale mambo ambayo unataka kuyafanikisha kwa sababu tu hujui uwezo ulionao. Sasa utajuaje uwezo ulionao? Ukishajua uwezo ulionao, utaweza kuutumia uwezo huo kikamilifu katika ukamilifu wake kwa ajili ya wewe kujipatia manufaa na maendeleo katika maisha yako. Lakini kama hujui uwezo ulionao, ni vigumu kuweza kuutumia uwezo huo. Kwa hiyo video ya leo imejikita katika kudadavua namna ambavyo tunaweza kutambua uwezo ulionao, uwezo tulionao, ili hatimaye tuweze kuutumia uwezo huo kikamilifu kwa ukamilifu wake katika kujiletea maendeleo, katika kuweza kupata mafanikio, katika kuweza kuwa bora na kuishi maisha bora zaidi katika maisha yetu ya kila siku. Kitu cha kwanza ni cha kuweza kukuwezesha wewe kutambua uwezo ulionao ni kutenda yale ambayo umepanga kuyatenda. Kwa mfano, umejiwekea malengo na tumezungumzia mara nyingi kuhusiana na masuala ya malengo na umuhimu wa kuweka malengo. Ukishajiwekea malengo yako, anza kuyafanyia kazi. Bila kuyafanyia kazi, hutaweza kujua kama unaweza au huwezi kufanya kitu fulani. Ni vigumu sana kujua kwamba unaweza ama huwezi kama hujajaribu, kama hujafanya. Na unapojaribu usifanye kwa kujaribu tu kwamba mimi nimesema ngoja nijaribu tu. Hapana. Fanya kwa kumaanisha. Yaani mtu ambaye anajaribu tayari yuko nusu ya kufanikiwa kuliko yule ambaye hajajaribu kabisa au hajafanya kabisa. Kwa hiyo jaribu, lakini jaribu ukiwa una malengo na mtazamio wa kuweza kufanikiwa katika kile unachojaribu, kufanikiwa katika kile ambacho umeamua kukifanya. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, tenda yale ambayo umepanga kuyatenda. Bila kuyatenda, bila kufanya chochote, kwa kweli hakuna muujiza ambao utaweza kujitokeza wa kukuwezesha wewe kutambua uwezo wako. Na kadiri utakavyokuwa unajaribu mambo, unafanya mambo, utagundua kwamba kumbe una uwezo wa kufanya zaidi kuliko vile ambavyo unafikiria. Kwa mfano mimi na rekodi sasa hivi video hapa nikizungumza na wewe kuhusiana na topic ninayozungumza leo. Lakini haikuwa rahisi kwangu kuweza kuwa nazungumza mbele ya kamera. Ilinihitaji kujaribu na kujaribu na kujaribu ili walau kufikia hata kiwango hiki ambacho unakiona. Bado hakijawa kizuri sana, lakini walau kinaniwezesha kuzungumza na kufikisha ujumbe kwako. Kwa hiyo pale mwanzoni kama nisingeendelea kujaribu na kuendelea kurekodi videos mbalimbali, pengine nisingeona kama ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo katika kujaribu kwako ndiko kutakako kukuwezesha wewe kuona kwamba mambo yanawezekana. Na kadiri utakavyokuwa unafanya yale ambayo umepanga kuyafanya, ndivyo utagundua kwamba una uwezo mkubwa zaidi kuliko hata ule ambao uliofikiria kabla. Kwa hiyo jaribu, panga yale ambayo umepanga kuyafanya, lakini uyafanye kwa kumaanisha, sio kwa kujaribu peke yake. Jaribu, lakini fanya pia kwa kumaanisha kwamba unataka kufanikisha kile ambacho unataka kukifanya. Lakini vile vile katika kutambua uwezo wako, hebu jitahidi kila siku kuongeza kiwango cha utendaji wako zaidi na zaidi. Utendaji wako wa kazi, namna unavyoenenda, tabia yako, ikiwezekana hata polish muonekano wako, kama unaona ni muonekano ambao labda ulikuwa hata nguo hupigi pasi, yani wewe ukiamka tu utakayoikuta ndio hiyo hiyo unavaa bila kujiangalia mara mbili mbili. Basi yani chochote ambacho unaona kinahitaji kuboreshwa, jaribu kukiongezea kiwango katika utendaji wako na katika maisha yako ya kila siku. Viko vitu mbalimbali, sisi ni binadamu, kwa hiyo tunapaswa kuendelea kuboreka kila siku. Kwa hiyo ongeza kiwango cha utendaji wako zaidi. Usiridhike kwamba hapa mimi nilipofika mimi naona niko vizuri sana, najua sana. Katika kazi yangu mimi sina cha kuongeza, katika maisha yangu binafsi mimi sina cha kuongeza. Hapana, there's a room for improvement kila siku. There's a room for improvement kila siku ya kujiweka wewe kuwa bora zaidi, kuwa katika viwango vya juu zaidi, katika vitu vikubwa na hata katika vitu vidogo vidogo. Improvement ni improvement tu, haijalishi ni kubwa au ni ndogo. Inakutoa kutoka pale ulipo, inakufanya kuwa katika viwango vingine ambavyo ni vya juu na bora zaidi. Kwa hiyo fanya hivyo, lakini jitahidi kuondoa hofu. Hofu huwa inatunyang'anya na inatunyima vitu vingi sana kuvifikia katika maisha, na hasa hofu ya kushindwa. Kuna watu hawajaribu mambo mengi katika maisha kwa sababu tu wanahofia kushindwa. Wanaona kwamba nikifanya alafu nikashindwa itakuwaje? Wewe fanya, ya kushindwa ama kufaulu au kuweza, yaache yenyewe yatajishughulikia, lakini wewe wajibu wako ni kufanya. Kwa hiyo fanya lile ambalo unahitaji kulifanya. Amua kile ambacho unahitaji kukiamua. Tenda kile ambacho unahitaji kukitenda, ili mwisho wa siku kufaulu kwako ama kufeli kwako utakujua baada ya kutenda, sio kabla. Kwa hiyo hofu isiwe ndio kiongozi katika maisha yetu. Naogopa kufanya kitu fulani, naogopa kuwa fulani, naogopa. Wakati mwingine ndoto zetu ni kubwa sana na zinatutisha. Kwa hiyo zikitutisha, basi tunaogopa na hatuzifanyii kazi. Kwa hiyo mwisho wa siku tunajikuta tunaishi maisha ambayo sio ya kiwango kile ambacho pengine Mwenyezi Mungu alitupangia kwa uwezo ambao ametupatia. Kuna watu ambao wamefariki, walitamani kuandika vitabu, hawajaweza tena kuviandika hivyo vitabu. Kuna watu wamefariki, walitamani kuanzisha shule, hawajaweza kuianzisha hiyo shule. Inawezekana ni kwa changamoto mbalimbali, lakini wakati mwingine inawezekana ni kwa hofu na uoga wa kuto kufanikiwa. Kwamba hivi kweli ni ndoto nianzishe shule kubwa ya sekondari iwe na shule ya msingi hapo hapo pengine na chuo. Hii ni ndoto kubwa sana, mimi sitaweza kuifanikisha. Kwa hiyo mtu anaamua kuahirisha, anaahirisha leo, anaahirisha mwakani, anaahirisha mwaka unaofuata, na mpaka mwisho wa maisha yake unafika, anakuwa hajaweza kuyafanya yale ambayo yanawezekana kufanyika ndani ya maisha yake. Kwa hiyo hofu ya kushindwa isituondolee fursa ya kuweza kuutumia uwezo wetu. Kwanza kuutambua, lakini vile vile muhimu zaidi kuutumia huo uwezo. Tusiogope kushindwa. Ambaye nimesema tena na naomba nirudie, ambaye amejaribu tayari yuko nusu ya njia ya kuelekea mafanikio kuliko yule ambaye hajajaribu kabisa. Kwa hiyo jaribu kufanya yale ambayo unahitaji kuyafanya, na utazidi kuona kwamba uwezo wako unazidi kuongezeka zaidi na zaidi kadiri muda unavyokwenda. Kitu kingine cha muhimu, amini kwamba unaweza. Amini kwamba unaweza. Unapoamini kwamba unaweza, utajisukuma taratibu kufanya, kutenda, kupursue dreams zako, kupursue malengo yako kila siku kidogo kidogo, lakini kwa uhakika Utajikuta unapiga hatua za kwenda mbele, sio za kubaki hapo ulipo wala sio za kurudi nyuma. Kwa hiyo jitahidi, amini kwamba unaweza, amini mafanikio yanawezekana, amini mafanikio wewe pia unastahili katika maisha yako. Usione ni ya watu wengine tu au ni ya watu fulani fulani tu au ni ya watu ambao wamezaliwa katika aina fulani za familia ama ni watu yani ambao wewe hauko katika kundi lao. Mafanikio ni kwa ajili ya kila mtu, yapo kwa ajili ya kila mtu, fursa zipo kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo haijalishi mazingira wewe uliotokea. Mimi baba yangu mzazi alizaliwa kijijini na wazazi ambao ni wakulima tu na wafanyabiashara ndogo ndogo, lakini hiyo haikumzuia yeye kufikia mafanikio ya juu kabisa ambayo aliweza kuyafikia katika kipindi cha uhai wake. Kwa hiyo vivyo hivyo, background yako haihusiani chochote na mafanikio yako. Zaidi unatakiwa kuitumia hiyo background kama motisha kwako katika kuweza kupambana zaidi kufika pale ambapo unahitaji kufika. Kwa hiyo usiitumie hiyo ikawa kama excuse, kama sababu ya kujirudisha nyuma na kusema mimi kwanza nimetokea katika familia maskini, nimetokea familia ya kijijini, nimetokea familia ambao hawajasoma na kadhalika, kwa hiyo siwezi kufika pale ambapo mimi nataka kufika, siwezi kuwa msomi. Wewe katika familia yako uwe ndio wa kwanza kuonyesha kwamba mambo yanawezekana, kuonyesha kwamba kufanikiwa kunawezekana, kuonyesha kwamba kuwa katika viwango vya juu zaidi na bora zaidi kunawezekana. Kama hayupo yoyote katika familia yako, basi wewe ndio uanze kuwa wa kwanza, ili na wengine ndani ya familia yako kupitia mfano wako waweze kuona mambo yanawezekana na waweze kufata katika nyayo zako, uweze kubadilisha hiyo taswira ndani ya familia yako, waanze kuona taswira nyingine nzuri zaidi ambayo kila mmoja anaweza kuipigia mfano na wao wengine nao wakafuata katika kuyafikia mafanikio. Kwa hiyo ni muhimu sana tujitahidi, tutambue uwezo tulio nao. Lakini unapoendelea na maisha yako ya kila siku, nafsi huwa inakuongoza ufanye kazi gani, ufanye shughuli gani, kwa wakati gani, ufanye move gani ya maendeleo na kwa wakati upi ambao ni sahihi. Kwa hiyo tujifunze pia kuzisikiliza nafsi zetu, kwa sababu Mungu huwa anasema na sisi kupitia nafsi zetu. Mtu mwingine hawezi kujua Mungu amesema na wewe nini kupitia kwenye nafsi yako. Kwa hiyo msikilize Mungu na ufuate kile njia ambayo yeye anakuelekeza, basi mafanikio nina uhakika yataweza kupatikana. Lakini nimalizie kwa kuambia ndugu zangu, nimeandika vitabu viwili, kimoja kinaitwa Thubutu Kufanikiwa na kingine kinaitwa Mwanamke wa Thamani. Vitabu vinapatikana, namba yangu ya simu nitaiacha katika description box. Karibu sana uweze kujisomea, kujiongezea maarifa na uweze kuboresha maisha yako zaidi na kuishi katika maisha ambayo ni ya viwango vizuri na viwango ambavyo vinakubalika. Uweze kutumia uwezo wako vizuri ambao Mwenyezi Mungu amekupa kwa ajili ya mafanikio yako wewe, lakini na mafanikio ya jamii yako ambayo kupitia mafanikio yako wao pia wataweza kufaidika. Karibuni sana sana sana, na mpaka wakati mwingine tena, ninawatakia mafanikio.